Jumatatu mpaka Ijumaa.
Na tuelekee katika kaunti ya Tana River sasa, ambapo wakazi wa eneo bunge la Gariseni katika kaunti ya Tana River wamepata afueni baada ya kituo cha afya cha Gariseni kupokea ufadhili wa dawa na vifaa vingine vya matibabu. Akiongea katika hospitali ya Gariseni, waziri wa afya wa kaunti hiyo ya Tana River Kofa Jahra anasema kuboreshwa kwa huduma za afya katika hospitali hiyo Gariseni kutawapunguzia mzigo mkubwa wakazi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakipitia changamoto tele za matibabu licha ya kuwa eneo hilo limekuwa likitatizwa na ugonjwa wa kipindupindu. Wakati wa huo, afisa wa shirika la Amref Health Africa Robert Matheka alisema dawa hizo na vifaa vya matibabu vitasaidia pakubwa ili kuepuka kuenda sehemu za mbali kutafuta huduma muhimu.
They have come in to assist us in terms of products, which is medication, and products, which is products which will assist our communities to have clean water or treated water, which is normally when we have untreated water, that's when we get problems of infections. We are grateful because AMREF, after they came, we have managed to flatten out that problem from those many, many cases. And today, we can say it's about 1.5 months to 2 months. We have not had any reported cases, and it's because of working maybe with the partners and especially AMREF.
Non-food items, that is the wash commodities, and even the community really appreciate that, because when we go, they don't meet even a single drug, including the non-communicable diseases, that is hypertension and diabetes. They are also getting those drugs.
It is here within this sub-county that there are many cases of displaced population and also high cases of cholera outbreaks that was reported here. Some of the interventions that came about as a result of this is the integrated outreach services that targeted the displaced people and also the population that are in hard to reach areas.
Chama cha wanahabari wanawake nchini kimelaani vikali ukatili wa